Naitwa Kiza Hussein Mayeye, ni mwenyekiti wa mkoa wa Kigoma wa chama cha ACT Wazalendo. Sisi wenye viti na makatibu wa mikoa 27 Tanzania bara tumekusanyika leo kwa pamoja, tumekuja hapa kwa pamoja kwa lengo la kumchukulia fomu makamu mwenyekiti wa chama chetu kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chama taifa. Na kama mnavyoona hapa, hawa wote ni makatibu na wenye viti, lakini sio Tanzania bara tu, wapo pia Zanzibar kwa maana ya visiwani. Tumechukua hatua hii baada ya kukutana na kujadiliana na kujiridhisha kwa kina na kuona kwamba ndugu Othman Masoud endapo atachukua nafasi hii kutakuwa na manufaa makubwa katika chama chetu. Lakini mbali na hilo, tunatambua katika cha ACT Wazalendo wapo viongozi mbalimbali wenye uwezo mzuri wa kuongoza nafasi mbalimbali, lakini sisi wenye viti na makatibu wa mikoa hii 27 tumejiridhisha kwamba ndugu Othman ana sifa za ziada na anafaa kuwa wa chama taifa.
ACT Wazalendo,
Taifa kwanza, leo na kesho. Imani yetu ni kwamba hili tumeliacha sisi tulioko hapa, lakini tunaamini na wajumbe wengi wa mkuu taifa wanaunga mkono swala hili, na ninaamini watajipanga vizuri katika maeneo yao kuhakikisha wanamtafutia kura ndugu Othman Masoud kuwa mshindi tarehe ikifika. Baada ya hatua hii leo kuchukua fomu hii, viongozi wote ambao mnawaona hapa tutaambatana, tutakwenda Zanzibar kumkabidhi ndugu Othman Masoud Othman fomu yake, na tunamuomba na tunaamini atatukubalia ombi letu. Na baada ya hapo viongozi wote hawa wenye viti na makatibu katika mikoa hii niliyoitaja tutarudi katika maeneo yetu kufanya kazi ya kampeni na kuhakikisha tarehe husika ndugu Othman Masoud Othman anakuwa mwenyekiti wa chama cha. Kwa hiyo baada ya hayo machache niseme asante. Taifa kwanza na kesho. Asanteni. Kama kuna maswali.
Ngoja kabidhi kwanza.
Kwa niaba ya kamati maalum ya uchaguzi taifa, mimi ambaye ni mwenyekiti wa kamati hiyo pamoja na wajumbe wangu, tunapenda kutoa fomu hii ya kugombea nafasi ya wenyekiti kwa mtiania Othman Masoud Othman Sharif ili aweze kuendelea na taratibu za kampeni. Tunasema akishachukua leo, maanake mlango wa kampeni umeruhusiwa, anaweza kufanya kampeni za mdomo, anaweza kufanya kampeni za mtandao kwa namna yote ambayo mtaona inafaa, isipokuwa asifanye kampeni za kashfa, kutumia lugha za matusi wala kutoa rushwa. Mwambie kwamba tangu ninapokabidhi fomu hii, tuna itaarifu pia kamati ya maadili ya taifa kuanza kumfuatilia nyendo zake na mawakala wake. Sasa ajihadhari asije akakosa sifa za kugombea kwa sababu amekiuka maadili. Mkutano mkuu wa uchaguzi wa nafasi za mwenyekiti utakuwa tarehe 6 mwezi Machi mwaka 2024 na utafanyika katika ukumbi wa Mlimani City, Dar es Salaam. Tunamkaribisha kwa ajili ya kushiriki uchaguzi huo, na hapa naomba nikukabidhi fomu yako.
ACT Wazalendo,
Taifa kwanza, leo na kesho.
Kapu la ushindi tulishalichukua.